Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na hii issue ya Diamond Platnumz na Zuchu kuachana, kupigana chini, na Zuchu ameweza kuthibitisha hilo kupitia peji yake ya Instagram kwa kufuta yule utambulisho wa kwamba yeye ni mke wa Diamond Platnumz, Mrs Nasibu. Diamond Platnumz amefuta ile, na sasa ukipita kule hutoikuta hiyo kitu. Sasa watu wanabashiri kwamba sababu inaweza ikawa ni nini. Kila mmoja anazungumza lake, kila mmoja anaongea lake, ambako nimetoka kuletea kitu ambacho watu wameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kwamba sababu inawezekana ikawa ni yule video vixen Rara, ambapo nimetoka kuletea pia uthibitisho kwake Mwijaku kwamba alishawafuma mara tatu Diamond Platnumz akiwa na huyo video vixen na kumwambia Diamond kwamba aache kumchezea mtoto wa Kizanzibari Zuchu, kama ameshindwa kuwa na mke mmoja basi huyo Rara amuoe awe na wake wawili. So kuna watu ambao wakasema kwamba inawezekana Zuchu na Diamond Platnumz au Zuchu kamaindi Diamond Platnumz kuwa na yule mwanamke, ndio maana kaamua kufuta hiyo utambulisho wa kuwa yeye ni mke wa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna watu ambao wamemgusia Aaliyah. Tunafahamu siku za hivi karibuni kumekuwepo na habari kwamba Diamond Platnumz karudiana na Aaliyah, na kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba wana mtoto ambaye anatembea kabisa, lakini kitu ambacho watu hawakiamini amini kwa sababu Maimartha watu wanasema sometimes waga anatoa habari lakini zile habari zinakuwa hazina ukweli muda mwingine, lakini sometimes zina ukweli, lakini muda mwingine ndio hivyo hazina ukweli. Sasa kadai kwamba wana mtoto Diamond Platnumz na Aaliyah, na yule mtoto anatembea kabisa, na Maimartha akasema kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz hawajawahi kuachana licha ya Zuchu kutafuta kila mbinu, kufanya kila mbinu Diamond na Aaliyah waweze kuachana, lakini imeshindikana kabisa. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema kwamba Diamond Platnumz alimwambia mama yake kwamba hawezi kuwa na mwanamke mmojawapo kati ya Zuchu na Aaliyah, labda awe nao wote, na kama ni kuoa basi atawaoa wote. Sasa kwa hizo kesi mbili, Mange Kimambi pamoja na Maimartha kudai kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz hawajawahi kuachana, so watu wanasema inawezekana ndo ikawa chanzo kingine labda cha Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hivyo watu wanaendelea kuleta sababu mbalimbali, watu wanaendelea kuleta vyanzo mbalimbali kwamba inawezekana hiki, inawezekana kile, inawezekana nini ndio kimesababisha Diamond Platnumz na Zuchu kuachana kwa mara nyingine tena hivyo yani.